Asante sana waheshimiwa ambao ni watazamaji katika mtandao wetu wa Omokenya TV mahali popote mlipo. Hujambo, natumai umzima, ubuheri wa afya, nami penye nipo ukwema. Ningependa kujua unatazama hii kanda ukiwa eneo lipi, utaniandikia katika sehemu ya maoni. Sasa habari ambayo imetufikia katika meza yetu ya habari, kuna habari ambayo imeweza kuachiliwa na kutingisha rais akiwa katika taifa lile la Uchina. Na katika kanda hii tutakuwa tunaangazia mengi kuhusu habari hizi ambazo zimefika katika meza yetu ya habari. Kabla tuzame kwa undani, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kufunguliwa milango ya mibaraka. Lakini ombi langu moja tu, kwa unyenyekevu na heshima kubwa, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi a like, tupe a like katika kanda hii unapoendelea kuitazama. Na ikiwa wewe ni mgeni ama umekuwa ukitazama lakini bado hauja subscribe, kuna kitufe hapa chini. Ikiwa umeandikiwa subscribed, wewe umekuwa subscribed, hauna nia ya kubonyeza, ila tu ukiona umeandikiwa subscribe kwa kitufe hiki, na kuomba tu ukaweze kubonyeza hicho kitufe ili kuwa subscribed, na kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Maana wakati tumeweka kanda utakuwa unapokezwa notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazamwa. Sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook. Asanteni sana. Without wasting your time, back to today's analysis. Rais William Ruto yuko katika taifa lile la Uchina kwa siku ya tatu usasa, na wanaendelea kuweka makubaliano katika mikataba ya maendeleo katika taifa letu la Kenya. Lakini kuna habari ambayo imeweza kuachiliwa baada, maana tumekuwa tukishuhudia Raila Odinga ama wana ODM wakiendelea kumkosoa Rais William Ruto hapa na pale, lakini sasa kuna habari ambayo imeweza kuachiliwa na habari hii iko na mafumbo kwa Rais William Ruto baada ya James Orengo ambaye ni gavana katika kaunti ile ya Siaya. Yeye aliweza kusimama tisti na kuapa na kusema ya kwamba liwe liwalo, liwalo na liwe, yeye hatajumuika kwa kikundi cha Praise and Worship katika uongozi wa sasa wa Rais William Ruto, na akasema yeye hayupo tayari kuingia katika serikali. Alizungumza hayo wakati alikuwa kwa mazishi ya mwenda zake mlinzi na msaidizi wa Raila Odinga George Oduor kule katika kaunti ya Siaya. Tusikize, nikirudi nitakufahamisha ni kipi ambacho sasa kimefanyika.
We must stand firm. You must make compromises on matters of principle, not be part of praise and worship. We must stand firm. We must stand firm. Even now in my chambers, I don't go to courts anymore. If I can tell you how many people come.
Sauti hiyo ni ya James Orengo. Na wiki hii mapema tulishuhudia gavana wa kaunti ya Kisumu Profesa Peter Anyang' Nyong'o naye akiachilia barua kwa uongozi wa sasa wa William Ruto, na akasema ya kwamba uongozi, akadai uongozi wa sasa wa rais wanataka kurudisha taifa letu la Kenya enzi zile za nyayo za Moi, kwa kusema ya kwamba hela za kukarabati barabara katika taifa letu la Kenya zisalie mikononi mwa rais katika serikali ya kitaifa, wakati alikuwa Narok, wakati rais aliweza kuzungumza hayo. Akadai kwamba uongozi wa sasa unataka kurudisha Wakenya katika enzi za nyayo. Sasa leo wakati kiongozi wa chama cha ODM ambaye ni mkubwa wa hawa magavana katika chama cha ODM Raila Odinga ameweza kusimama naye na kuwatetea na kusema kuzungumza kwa James Orengo, kuzungumza kwa Profesa Anyang' Nyong'o hawajafanya kosa lolote kulaumu serikali, ila tu wanaonyesha demokrasia humu nchini. Ni habari ambayo imetingisha Ruto akiwa China. Tusikize vile Raila Odinga amenguruma.
Nilisema ya kwamba sisi tuko demokrasia, na demokrasia kila mtu ako na haki ya kuongea. Chama ya ODM tuliamua ya kwamba sisi tutakuwa na uhusiano, lakini kukuwa na uhusiano sio kusema ya kwamba sisi yote tumeingia kwa serikali. That's the reason why I don't see why people are bickering. When Mr. James Orengo talks, he's talking on the basis of an MOU between ODM and UDA. Orengo has not committed any crime. He has got a democratic right to say what he was saying. When Professor Anyang' Nyong'o speaks, About devolution, he is talking the language of ODM. And I said it when we were in Siaya, that devolution was the most important feature of this new constitution.
Now, I want to put this into perspective so that we can understand the context that is behind Raila Odinga's sentiments. Sababu ni zipi zinachangia Raila Odinga kutetea wana ODM licha ya ODM kuwa katika serikali? Sababu ya kwanza, Raila Odinga is not ready to lose Governor James Orengo, Governor Professor Peter Anyang' Nyong'o and even Sifuna. Yeye hayuko tayari kupotelewa na hawa ambao wanaendelea kuikosoa serikali. Na vile tunatazama, huenda ndiye na hivyo anawatumia kuendelea kuzungumza, endelea kuipiga serikali, mimi nikiwa the other side na kina Junet Mohamed tuendelee kuwa serikalini, nanyi muendelee kubush from the other side, musalie kwa watu opposition kuhakikisha kwamba you are keeping the current leadership on toes, ili wasije wakasaulika. Na wanapozungumza hapa wanatulizwa kidogo kwa kuongezwa maybe position fulani. Kwa hivyo chochote ambacho Sifuna, Orengo, Anyang' Nyong'o wanazungumza, Raila Odinga anaelewa. Huenda yeye ndiye anawaambia endelea kubush from the other side, you never know. Kwa hivyo mazungumzo haya yanaonyesha ishara tosha Raila Odinga anaelewa na hataki kupoteza wale ambao wanaikosoa serikali. And the only politician who understands James Orengo, Anyang' Nyong'o and Sifuna is none other than Raila Odinga. Anawajua, anawaelewa vile wamekuwa wakitembea katika safari hii ya siasa. Number 2, matamshi haya yanamaanisha nini? Kwa nini anawatetea? Raila Odinga is in the government temporarily. Yeye yuko kwa serikali kwa muda na sio wakati, maybe tuseme for example kuanzia sasa hadi 2027 na hata baada ya 2027. Ako pale kwa muda, anaelewa ni kipi ambacho anaendelea kufanya serikalini. Ndio maana tumeshuhudia baadhi ya wana ODM wakikabidhiwa nyadhifa mbalimbali za uongozi kusimamia baadhi ya wizara katika serikali. Tumeona principal secretaries wakikabidhiwa nafasi ya kutumikia Wakenya through Raila Odinga. Kwa hivyo kuna uwezekano Raila Odinga afike 2026 ageuka aseme sasa kile ambacho James Orengo, Sifuna na Profesa Anyang' Nyong'o wamekuwa wakizungumza, sasa tutajumuika pamoja ili kuhakikisha tumeleta ukombozi mwingine humu nchini, haswa katika uongozi. Kwa hivyo Raila Odinga habari yake ambayo ameachilia siku ya leo ni mafumbo, kuelewa ni ngumu, kwa sababu anasema yeye hayupo kwa serikali, tena anasema yupo kwa serikali kusaidia UDA katika uongozi, kisha baadaye anasema ya kwamba wao hawapo kwa serikali. Lakini vile amekwisha sema siku ya leo wakati alikuwa katika kaunti ile ya Homa Bay, akasema ya kwamba Orengo hawajafanya kosa lolote, ila tu ni demokrasia yao kuzungumza na kusema ya kwamba ikiwa ni pesa tunataka zitoke katika serikali ya kitaifa, they mean it. What do you think, Raila yu kwa serikali ama hayupo kwa serikali? Utaniandikia katika sehemu ya maoni vile Mtazamo wako upo. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. Ikiwa hauja subscribe, na kuomba tu kaweze kusubscribe na sambaza hii kanda kwa group moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook, ili tuendelee kujulisha wengi zaidi. Na ikiwa hauja tukabidhi a like ama kutupea a like katika kanda hii, naomba tu kwenye kevu na heshima kubwa utupee a like. Asanteni sana, barikiwa. Let's meet in the next video. Bye bye, ladies and gentlemen.